Nchimita Mutswenje aliuawa kinyama nyumbani kwake Agosti mwaka 2023 inalilia haki kutokana na kifo cha mwalimu huyo karibia miaka miwili tangu kuuawa kwake. Kwa sasa uchunguzi wa kisa hicho umehamishwa kutoka kituo cha polisi cha Butula mpaka makao makuu ya polisi eneo la Magharibi mjini Kakamega. Mwalimu Mutswenje aliuawa kinyama nyumbani kwake katika mazingira yasiyoeleweka katika kile familia yake inaamini ni uhasama wa kifamilia.
Kiini hakitoki ukweli, lakini chuki, chuki ya kiboma. Na unajua mzee ni mtu ambaye maisha yake ya kifamilia ilikuwa maisha ya kuna mabibi walikuwa hapo awali, lakini sasa hatujui ya kwamba kifo kilitoka wapi, na wale waliua mzee wanajulikana na wanatembea, wako na habari, lakini mtu hawezi jitokeza kutoa ushahidi. Hiyo ndio kitu watu wanaogopa, lakini wale wauaji wako na wanajulikana. Kwa hivyo mimi ninaomba haki waweze kushikwa na wawekwe ndani ili haki ya mzee iweze kupatikana. Tuliweza kuandika barua kwa Office of the Public Prosecution kupitia kwa wakili Rono and Wanyonyi Advocates. Iliweza kwenda Nairobi na ikaweza kustambiwa, ikawa received. Na kufikia hapo bado tunangoja majibu, na hayo majibu ndio tunaweza pata hasa chanzo cha kifo cha mzee kwa kushika wale wauaji.
Kufika kwa jikoni nikasikia sauti, mtu ananiambia ati rudi nyuma ufungue stima. Nikasema kwani mzee ako hapa? Nirudi nyuma ni nani? Nikachukua simu yangu, kuna mahali na charge simu betri ingine huko. Alafu kuchukua simu kuenda kufungua hiyo stima, nikipitanga nikaona amelala hapo. Amelala tu vizuri, simu amemwekelea hapa, alafu yeye amelala tu hivi.